Life inaenda, mina feel sorry. Mayouth mtaani ni kupiga tu story, wapate kwenye base wamejaa na
Maybe wanaweza kuwa wameshikwa na ule cop mgeni mwenye ameletwa kwa hii base.
Kwani kuna noma?
Eh, si kuna kamama kamesema mama mwenye anauza duka kwa duka.
Aha.
Amesema staff zake zimepotea. So inasemekana wale vijana wenye wanakuja kwa hii base yangu ndo suspects.
So inaweza kuwa amejificha. Ai, hapana, sidhani.
Hii ni base, hii ni base, ni place tuna chill so
Sasa wewe sikia hivi, mimi naitwa Njambi by the way, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sly.
Oh, Sly. Sasa ni poa vile nimekuona. Cheki. Unaona umekutana na huyu dem anaitwa Kim.
Eh, Kim nimemsikia obvious.
Sasa nakwambia huyo dem usijaribu kusikiza maneno yake ama kufuatana fuatana na. Umeona ako na sijui crew gani ya vijana wawili wanamfuatanga, wanapenda kumfuatafuata nyuma. Hiyo ndio boss wao na anajiita sijui boss sijui nini. Mnajiitanga boss nini siku hizi?
Hey.
Eh, wanakaa kimfuatafuata nyuma. Wanaume hata hawana akili. Sasa wewe fanya hivi, usijaribu kuwafuata. Umesikia?
Ah, poa.
Eh, hao ndio wanakaa wakiuzia watoto wadogo drugs huku hivi.
Eh.
Wanakaa wakituharibia hii mtaa yetu. Sasa wewe fanya hivi, tutaonana. If you need anything, we niambie tu, sawa? Mi ndio nakuwa beshte yako sasa, si ndio?
Ah, poa. Ah, sawa. Thanks for that.
Sawa, si tutaonana?
Ah, poa.
Ah, bye.
Mabadaye.
Haya.
Kim. Hebu come kiasi. Mambo?
Poa.
Hey, boss lady.
Sikia, sitaki story mingi na wewe. Sitaki kujiassociate na sijui watoto wa karao, sijui watu wanajifanya makarao, sijui sitaki hata kujua hiyo relationship yenyu. So fanya hivi. Kama umekuja hapa sijui ku arrest ma youth sijui juu ya nini, hiyo ni shida yenu, unasikia? Mimi achana na mimi. Sawa? Ukijifanya fanya unanikujia kujia sijui aje nitakuua.
Haya, sikiza, boss lady. Days zako ziko numbered.
Okay, sawa.
Eh, so unafaa kuwa careful.
Sawa. Wewe sikia hivi. Kuna tu lady boss mmoja na tabaki mmoja. Hakuna mtu atai replace, unasikia? Hizi nini? Songa huko.
Boss lady Kim. Days zako ziko numbered.
Hii ni base, hii ni base, ni place tuna chill so inaitwa base.
Bedhe donga. Job inakupelekaje?
Mimi ni kuhustle tu na job badala ya kushinda tu kukaa tu bure. So unaona, an idle mind is the devil workshop.
Eh, bedhe msee anafaa kuhustle. Kila siku unafaa kuhustle. Niko na swali nataka kuuliza kuhusu Kim.
Eh? Kim yuko tu hivyo, swali gani?
Kwanza mbona anapenda kuvaa venye anavaanga?
Kim ndo lady boss wa hii mtaa. Lady boss wa hii mtaa.
Au mademu wote hakuna demu anaweza mtoanisha, si ndio?
Ni vile atakangi akiona tu dem tu mgeni mgeni hivi kwa hii mtaa anawatishia maisha. Unaona?
Ai, mimi kwanza nimefika kwa hii mtaa, mimi sana nataka kuwa lady boss.
Nimwambie amekaa slide nini. Nafaa kuogope. Wewe na wewe ufai kukaa tu atendaki kuambia hii una msho kabisa, eh? Alafu akishinda kukaa hapa saa zingine unaona maripoti zinafika tu wanasema hao wenye wanashinda wakikaa hapa kwa hii base mimi nawapatia ma drugs. No.
Alafu mbona anapenda kutembea tembea na kina kaka na shifter?
Ni vile tu anapenda kuzurura nao, usijue bird of the same feathers flock together. Unaona?
Na si atafute job.
Alafu hiyo babako inafaa, unaona vile sasa wanazurura zurura tu hivi kama kuku zenye hazina mahali pa kuenda. Then babako ujue anaweza mshika anytime, anaweza washika anytime.
Na anajiita lady boss. Na mimi nikikuja nikitokea ndasema
Wacha ndamwambia hata ako karibu kufika. Unaona, inafaa umshow.
mwambie mimi nimefika na lazima nitamtoa. Hiyo ni kitu yenye iko. Si ati o ama o. Na si tafadhali.
Enda, mina feel sorry, mayouth mtaani ni kupiga tu story, wapate kwenye base wamejaa na worry, na hii ndiyo reason wamepatwa na ngori, wote wame.